Changamoto nyingi, lakini tunamshukuru Mungu tumeweza kufanikiwa kwa ukubwa. Mimi nashukuru Mungu, mimi naona ni neema. Nakumbuka mwaka juzi alitamani kufanya hichi kitu. Usiku wa saa 6 ili tukio liliweza kuahirishwa. Kwa kufikia kwanza ili tukio siku ya leo, mimi naona kwanza ni jambo la neema na ni kibali kutoka kwa Mungu mwenyewe. Unajua kwanza ukiwa coordinator hulali. Wewe lazima ujue kila kitu, je, kimeenda sawa? Lazima ushughulikie kila kitu, make sure kinatimia, ndio tukio likishaisha ndio unajua unasema I say kwa kweli sasa mambo yameenda. Utofauti huko mkubwa unapokuwa mwalikwaji na coordinator, kuna vitu una relax, lakini ukiwa coordinator huwezi kurelax, lazima uhakikishe kila kitu kinaenda. Na je, duniani wamesikia? Hili tamasha limekuwa kwa ukubwa kama mnavyoona nyomi ya watu hivi, na mkuu wa mkoa mwenyewe ameitika. Kwa mimi nampongeza sana mkuu wa mkoa Mheshimiwa Halima Dendego, ametu inspire sana wana Iringa, lakini waimbaji. Mimi pia ni afisa habari wa chama cha muziki wa Injili Tanzania, nazungumzia chama cha Chamwita. Ninampongeza sana huyu mheshimiwa, ametugusa wasanii kwa kuweza kumgusa dada yetu huyu Tumaini Msowoya. Tunampongeza sana na tunampenda sana wana Iringa, wasanii wote kwa ujumla. Tunasema mama, endelea kupiga mwingi, wewe ni kiongozi unayetufanya kati zote.
Wanasema hayawi hayawi, leo yamekuwa. Siku ambayo jana sijalala mpaka saa 9. Unakumbuka zamani watoto walikuwa wakiambiwa kesho unasafiri, ulali unaiwaza ile safari asubuhi kukuche. Basi ndivyo ilivyokuwa kwetu leo. Hapa tupo tunasubiri watu wanatoka Mafinga, wengine wako njiani wanatoka Mbeya kwa ajili ya hili tamasha la Tumaini. Kikweli ni tamasha la aina yake na la kipekee sana. Tumejipanga, yani tulijiandaa vizuri. Wageni tumeanza kuwapokea kutoka Kenya, kutoka sehemu mbalimbali, Arusha, wapi, tuna kama siku 4 tumewapokea na wako salama salimini, na hata hivyo watakavyofika utawaona ni watu wenye furaha, kwa maana ya kwamba wamefika mikono iliyokuwa salama na wana imani na hiki walichokuja kukifanya leo.
Ili uwe wa kwanza kupata taarifa zetu, tafadhali subscribe Alama Online TV na kisha bonyeza alama ya kengele.